Tena ambayo nimeweza kupokea,
For this opportunity I have been given.
na tunaenda mara moja kusoma neno la Mungu.
We are going straight to the Word of God.
Tuna somo ambalo tumelianza kwa wiki hii ambayo imepita,
We have a teaching you have started last week,
na nina huzuni sana kuona watu wengi wamepoteza haya mafundisho mazuri sana.
and I regret because many people have missed this teaching.
Ninasema ni mazuri sababu ninajua mahali natuelekeza.
They are good because I know where they are bringing us.
Tuko tunazungumzia habari za vifungo,
We have been talking about the bondage,
na tulikuja kuona ya kwamba watu wa Mungu wengi wamekuwa katika vifungo,
and you have seen that many people forgot that they are in bondage,
na vifungo ambavyo vinawafunga vimefanya wasiweze kuwa huru kutumikia Mungu inavyostahili.
and those bondage are, and they make them not free to work for God.
Na katika hizo vifungo tuliangalia vifungo viwili.
And we have seen two kinds of bondage.
Tuliona kifungo cha kwanza ni kile kinaitwa cha dini,
The first one is for the religions one,
na ya pili ambayo tuliangalia, tulikuja kuona kifungo cha uchawi.
and the second one is the witchcraft.
Katika kifungo cha dini
The bondage of religion,
tulikuja kuona ya kwamba watu wengi wanafungwa katika dini bila wao kujua,
many people are bound in the real religion,
na tulikuja kuona hali zao na wengine, kwa nini, namna tunaweza kuwatambua.
and how we can recognize them.
Tulikuja kuona ya kwamba watu hawa ni watu ambao wanatembea na sheria sana.
We have seen that these people are walking with the law.
Watu hawa ni watu ambao wanatembea na sherehe sana.
These one are the people they are going through the paths.
Watu hawa ni watu pia ambao wanatembea na habari za siku sana.
They are walking through the days.
Watu hawa ni watu ambao hawakuli chakula fulani fulani.
They don't eat some kinds of food.
Watu hawa pia ni watu ambao hawavai kama wengine wanavyovaa.
They are not wearing as other people.
Ukiwaona namna wanavyokaa na wengine, wao ni watu ambao wanabishana na wengine kwa ajili ya mambo ya Mungu.
If you see how they stay with other people, they are people who always quarrel about the word of God.
Na ukiwaambia kwamba wamepotea katika njia fulani, wao wanakuwa na neno moja wanayosema ya kwamba ikiwa watu wote watabadilisha madini, mimi nitabaki katika dini yangu fulani.
And if you tell them that they lost, they always something to say. If other people will change religion, I'm going to stay in my religion.
Ikiwa watu wengine watakubali hivi, mimi siwezi kukubali hivi.
If other people going to accept this, I will not accept.
Sababu hawa ni watu ambao wamepokea mafunzo tangu utoto.
Because these people have received some kind of teaching, and they have stayed in them,
Yale mafunzo yameingia ndani yao, na ile mafunzo ikakuwa na ngome ndani yao, ikawa na mizizi ya ajabu ambayo kuweza kuitoa inagharimu nguvu za Mungu mwenyewe.
and it has been a stronghold in them. It has gone roots in them, so that you can, if you move them, it asks the power of God.
Nataka nikueleze hivi mchana wa leo.
I want to explain you this.
Yale masemi unayosema kwa kinywa chako inakuwa inatoka ndani ya moyo wako.
The kind of words you, it comes from your heart.
Yale unayowaza kwa moyo wako inakupatia mambo ya kusema, na yale unayoyasema inakupeleka kwa matendo unayoyatenda.
What you think in your heart, it gives you something to say. And what you say, it brings you what in your works.
Yale unayoyatenda inakupeleka kwa hali yako, na ile hali yako ndio inakupeleka kwa maisha yako ya milele.
What you do, it brings you in your habit. And your habit, it brings you to all eternal life.
Wakati mtu mawazo yake yanakuwa ya kuwazia mabaya,
When your thoughts are thinking bad what,
masemi yake pia atatoka ni mabaya.
your words also will be bad.
Na yale masemi yanapokuwa mabaya, matendo atakayotenda pia atakuwa mabaya, sababu yalitoka ndani ya moyo wake, na ile inatokana na msingi wa mafundisho ambayo ulipata.
And your speakings, your works too will be bad. Because they came from your heart. And this one comes from your roots of the cheating you received.
Na ndiyo pale mahali ambapo tuko naelekea mchana wa leo.
And that's where we are going right now.
Sitaingia tena kwa yale mawili tumeisha kuzungumzia, lakini sababu muda wangu nataka kuchunga vizuri, leo ninataka kuzungumzia kifungo kingine kikubwa sana ambacho ni kifungo kinaitwa cha kujikataa
I will not go through the one we spoke about, but I'm going to keep my time. I will talk about another kind of bondage. That one to refuse yourself
ama kifungo cha kukataliwa,
or
rejection.
to deny rejection.
Wakati mtu anakataliwa, kuna mambo fulani inayumbika ndani yake,
When you have been rejected, there is something which has created in you.
kuna mambo fulani ambayo inakaa ndani yake, na ule mtu hawezi kujua ni sababu gani yuko vile.
There is something which stays in you. And that person cannot know why he's like that.
Katika watu ambao wamesoma psikolojia,
Many people study psychology.
kuna bwana mmoja aliitwa Maslow.
There is a person called Maslow.
Yeye alikuja kuonyesha ya kwamba mwanadamu iko na haja ya mambo fulani,
He revealed that a man has needs something.
na hizo hali ambazo mwanadamu yana haja nazo,
And those kind of habit that a man is,
moja ambayo imekuwa kubwa sana ni kutaka kujua ya kwamba kila mwanadamu ana haja ya kupendwa.
one is even man has need to be loved.
Kila mtu anahitaji kukubaliwa na wengine.
Everyone has to be accepted by others.
Wakati mtu hakubaliwi na wengine, kuna hali fulani inaumbika ndani yake.
If you are rejected, there is something created in you.
Ule mtu anaweza kujikataa sababu pia amekataliwa na wengine.
That person can reject himself because he has been rejected too.
Na hii inatokea wapi?
And this, where does this come from?
Nataka nionyeshe msingi wa mtu kujikataa mahali unatokea.
I want to explain the foundation to be rejected.
Misingi ya watu wanaokataliwa imetokea tangu walipoingia ndani ya tumbo za mama zao.
The foundation to those who are rejected, they come from when they were being entered in the womb of their mothers.
Kuna watu ambao tangu mimba ilipoingia, mama akaanza kukataa yule mtoto,
Since the pregnancy entered, the mother started rejecting that children.
na pale akaanza kuchukua uamuzi fulani.
And he took some decision.
Labda akasema nitatoa hii mimba, labda akasema hii mimba sikuwa ninaitaka, na anaanza kunungunika ndani ya moyo wake, na anaanza kufadhaika, na anatafuta njia labda za kuitoa,
Perhaps said, I will remove this pregnancy. I don't like this pregnancy. And he started complaining. And he started complaining. And he started looking the ways to remove that pregnancy.
lakini labda akashauriwa, akasema basi nitaichunga tu vile, lakini mimi sitaki huyu mtoto.
But perhaps give himself advice, oh, I will keep this. But I don't like this child.
Mtoto anakomaa mpaka vile atakuja kuzaliwa, lakini amekaa ndani ya mtu aliyemkataa.
The child will grow up until when he will be. But he's inside somebody who will reject him.
Na wakati yule mtu amemkataa, ndani ya ule mtoto yote anayoyatumia kama vile chakula, kama vile maji, inatoka kwa yule yule mama, inamuingia yule mtoto.
And when this person rejects him, inside this child, wherever he takes food, water, it comes from that mom and enter this child,
Mtoto anakuwa katika hali ya kukataliwa, na anapokuwa anakomaa, ndani yake mnaumbika ile ile hali ya yeye kujua kwamba yeye hajakubaliwa kamwe kwa dunia.
and the child grew up in the way to be rejected. And when he grew up, inside him create that thing. He knows that he has been rejected.
Bwana tuhurumie sana.
God bless.
Watu hawa wamekosa upendo.
Those people, they don't have love.
Sababu walikosa upendo, inakuwa ni hali nyingine inaandamana nao kwa maisha yao.
Because they miss love. It has a habit that will come with them all their life.
Kuna watoto ambao wamezaliwa, wamekomaa, lakini hawajawahi kusema neno kwa baba yao, wala hawajawahi kuongea neno kwa mama yao, na mama yao akamwambia nakupendaka mtoto yangu,
And those children, they grow up, but they never spoke anywhere to their fathers, even to their mothers. And the mother told them, I love you, my child.
wala baba anamwambia uko mtoto mzuri, wala baba anamwambia unafanyaka vitu vizuri.
Or the mother said, you are a good child. Or you do something good.
Kila kitu mtoto anachokifanya, mama anasemaka hauwezi kitu wewe, uko mtoto wa bure sana, wewe ni kiwerewere, wewe hauna akili.
Everything the child do, oh, the mother says, you cannot do anything. Oh, how can you tell you? Oh, you are not. You don't have a...
Mtoto ndani ya maisha yake anakuwa anakomaa, anajua ya kwamba yeye hafai, anajua ya kwamba yeye hakubaliwi, anajua ya kwamba yeye anakataliwa, na ndani yake mnaumbika hali fulani, na ile hali inapoumbika ndani yake inaonekana sasa kwa matunda, na ile matunda ndio inafanya watu wamuite ya kwamba huyu mtoto anafungwa.
The child in his life, he's grew up, he knows, oh, he knows that he's useless. He's rejected. And inside him grew up something. And that habit in him, oh, we see them in the seed. And those seed, this one is born bondage.
Kifungo sio yale tunayoyaona.
A bondage don't know what you see.
Kifungo ni tangu msingi kule.
It comes from the roots.
Kifungo ni tangu mahali mambo yalianzia.
Since where the world started.
Na unapoombewa ufungulivu, haitajalisha kutoa hii matunda, lakini inabidi kutoa kule kwa mizizi kusudi mtu aweze kufunguliwa huru.
And when you are praying, it doesn't care if you remove the place. We have to remove the roots so that it can be free.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Oh,
Tunakuja kuona jambo lingine hapa.
we have seen other things here.
Hii inatokana na watu waliokomaa katika maisha ya tabu.
This one has people who grew up in sufferings.
Maisha ya tabu, watu walikula kwa shida, watu walivaa kwa shida, waliishi kwa nyumba ya taabu tu, wamefukuzwa siku kwa siku kwa nyumba zao.
Sufferings life, they ate very hard. Oh, they were very difficult. Oh, they grew up in the house of sufferings. Sometimes they have been chased from their house.
Hakuna siku ambao walikula wakiwa na furaha.
They never ate when they are very happy.
Maisha yao yamekuwa ya uchungu siku kwa siku.
All their life they have been very pain.
Watu kama hawa huwa wanajiona ya kwamba hawafai, huwa wanajiona ya kwamba hawawezi lolote, sababu hakuna kitu ambacho walichokiona wala hakuna kitu ambacho wameshakipata kwa maisha.
Those kind of people, they see themselves that they are useless. They can do anything because they never seen anything or something they received from God.
Na ndani yao sasa mnaumbika kitu cha kutaka kutoka katika ile hali, lakini sababu mizizi imeshakuwa, hiyo hali inaonekana kwa njia tofauti na namna wangetaka.
Inside them, they grow up something. They want to go out of those things. But because there is roots, those habits, they show something different than what we see.
Bwana tuhurumie sana.
Oh, my God.
Jambo la mwisho ni kwamba watu hawa wanakuwa katika hali ya kutokupewa heshima.
The last thing is that those people are in the habit. Oh, they are not being given their respect.
Unajua kuna watu ambao wamekomaa wanajuaga tu ya kwamba wao wako chini,
There's some people, they grow up, they know that they are very down.
Hawawezi kusema kitu kwenye watu wengine wako,
They cannot say anything where the other people are.
na sababu ya ile yeye akiwa kwenye watu wako, hata kama yeye ana wazo nzuri, lakini hawezi kuitoa sababu ndani yake anasemaka hivi, hata mimi nasema pale hawatanisikia,
If he's like in meeting, even if he has a nice thought, he cannot talk. Because he said inside him, even if I say something, they will not listen.
hata kama nikijikakamua namna gani, mie sielewekake.
Even if I try my best, oh, they don't understand me.
Kuna watoto ambao wamekomaa vile, akija mbele ya mama, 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 atoka kule, wewe unataka niambia nini?
There is children, they grow up like that. If he comes before his mom, oh, mommy, mommy, oh, get out.
Mtoto anarudia, kuna kitu kimeumbika ndani yake.
They come, something inside him.
Daddy, daddy, atoka kule nisikuone.
Daddy, daddy, oh, get out.
Hauna adabu wewe, uko unanisogelea namna gani?
Oh, you are impolite.
Mtoto anarudia, lakini ndani yake ana uchungu.
They come. But inside him, he has pain.
Watoto wengine wanapolia, anakimbilia kwa mama, sababu anajua kwa mama atapata faraja.
Other children, when they cry, he go to the mom because he knows the mom is going to be respect.
Mama atamgusagusa na kumbembeleza na kumwambia sorry mtoto wangu.
The mom will touch him. The mom will sorry, my child.
Lakini watoto wengi hawapatake ile.
But other children, they don't receive that.
Hawa wamekosa upendo.
They miss love.
Na wakati wamekosa upendo, kitu ambacho kinaumbika ndani yao ni kutafuta ile upendo kwa nguvu.
And when they miss love, something is growing in them. They want that love.
Kitu kinachoumbika ndani yao ni kutafuta nafasi waliopoteza kwa nguvu.
What is growing in them? To get the place they live, something has grown in them.
Kitu kinachoumbika ndani yao ni kutafuta ile heshima kwa nguvu.
They want to get respect.
Kitu kinachoumbika ndani yao ni kutafuta wajulikane kwa nguvu.
Something has grown in them. They want to be known by God.
Tunaenda kusoma neno la Mungu.
We're going to read the word of God.
Tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
We're going to read in 1 Corinthians,
Zamani Wakorintho wa pili sura yake ya 10, tunasoma ule mstari wake wa 5.
2 Corinthians 10, 15.
5 please.
5, sorry.
Tunaanza sura ya 4 hadi ule wa 5.
4 to 5.
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 4 hadi ule wa 5.
2 Corinthians 10, 4 to 5.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
We're going to read.
Biblia inasema hivi: maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
The Bible says,
Amen.
Amen.
Hapa nataka kuzungumzia kwa ufupi habari za ngome.
Here I want to talk about the stronghold.
Ngome ni kitu ambacho kimedumu,
Stronghold is something which is very hard.
ni kitu ambacho kimesimama kabisa, ambacho hauwezi kukitikisa kama, ambacho hauwezi kusukuma.
Something which is standard, which you cannot shake up, which you cannot push.
Ni kitu kimekaa kabisa.
Something which stayed long.
Na hii tumekuja kuona ngome kwa njia ya maandiko hapa, ya kwamba ngome imekuwa mawazo ya watu.
The stronghold we see in the word. Stronghold is the thought of people.
Hiyo mawazo inayokaa ndani ya watu inafanya wale watu watembee sawasawa na wanavyofikiria.
Those thoughts which stayed in the people, they make those people, they walk in what they think.
Inawafanya wale watu watende kama vile wanavyofikiria.
They make them to act as they think.
Inawafanya wale watu waishi maisha ya vile wanavyofikiria.
They live the way they think.
Kuna watu ambao maisha yao wanafikiriaga ya kwamba kila mtu ni mwizi.
There is some people, their life, they think like everyone is a robber.
Kwa hivyo yeye akifika kila mahali, akienda labda hata kwenye duka, wakati analipa vitu, hajakuwa siri kwamba walimlipisha vizuri.
So when they reach somewhere, something goes to the shop. When he pays things, he's not sure that they really.
Anataka tena angalie labda ile mashini ilimuiba, sababu yeye alijua kwamba wizi kila mtu anaweza kuiba.
He wants to see if the receipt is very true. Because he knows everyone can steal.
Kuna watu wengine ambao ni waongo.
There is some people, they are liars.
Yeye wakati mtu anapompasha jambo hawezi kuamini kamwe, sababu yeye anajua mawazo yake ni kwamba watu wote husema uongo.
When something is true, he cannot believe. In his thought, he thinks that everyone lies.
Kuna watu ambao wana pepo ya uzinifu ndani yao.
There are other people, they have a spirit of fornication.
Yeye kama ni mzinifu, kila mtu anaweza kukumbatia mtu anamwambrase, ule naye ni mzinifu, sababu yeye ndani yake anawazaka tu uzinifu.
If he's a fornicator, if you have someone, that one is fornicator too. Because he thinks every time fornication.
Kuna watu ambao tabia zao ni za kuhukumu wengine.
There are other people, they are happy to judge others.
Yeye ukimuonya anajua tu kwamba umehukumu, sababu yeye ndiyo mawazo yake vile inakuwa.
If you give him counsel, or you just judge him. That is his thoughts.
Kuna watu wengine wakati labda unamuahidia kitu, yeye anajua pia kwamba hautafanya, sababu yeye pia akiahidi hafanyaki.
The other people, when you give them something, he knows that you will not act. Because if he gives something advice, his thoughts,
Mawazo yake inamsukumaka vile, na ile haikutokea leo, ni sababu kuna mambo yalikaa yaliishi
those are not coming from today.
There is something stayed in him a long time.
Ndani yake. Huenda tangu alipokuwa anakomaa ndiyo mambo ambayo yeye ameyaona, na alipoyaona alijua dunia yote ni vile, na ile imefanya ndani yake kama vile ngome, kutoa ndani ile mawazo, kumwambia kwamba watu wanasemaka kweli, yeye atakwambia haiwezekani, sababu mimi sijawahi ona.
Since he grew up, he went through those kind of works. And when he saw, he thought that all the world is like that. And that is a stronghold in him. To remove those thoughts, if you say that people speak true, that one cannot come. Because I never seen.
Hawa watu walio katika hizi vifungo, tunataka tuangalie basi hali zao ni gani.
Those people in this bondage, you're going to see their habits.
Huenda unaweza kuwa mmoja wa hizi hali,
Perhaps you are one of those people.
huenda na mimi naweza kuwa mmoja wa hizi hali, lakini lengo la Mungu ni kwamba vifungo vinafunguliwa tu na Yesu Kristo mwenyewe.
Perhaps I'm one of those kind of habits. But God's purpose is, all those bondages are made free by Jesus himself.
Watu husema ya kwamba tabia haina dawa, lakini kuna dawa moja, ni msalaba wa Yesu ambayo ina uwezo kubomoa ngome za shetani.
People say that habit doesn't have kill medicine. One medicine, the cross of Jesus, which has power to destroy strongholds.
Na ndio tukaambiwa kwamba vita vyetu ni katika kuzipinga hila zote za shetani na kupinga kila mawazo inayoinukia kinyume na Mungu.
And that's why we say our war, that's to stand against every kind of spirit of devil. And to go against every thought.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hali ya kwanza ya hawa watu ni watu ambao hutaka sana wao ndio wasikiwe.
First habit, this. Oh, those people, they want every time to be heard.
Wakati wanaongea kitu kwenye kundi, wakati wanaongea kitu kwenye mahali fulani, sababu tangu zamani hawakuwezaka kuitikiwa.
When they speak something, somewhere, because since before no one accepted them,
Walipoendea wazazi wao hawakuwaitikia.
when they went through their parents, they didn't accept them.
Sasa wanaanza piganisha kwa nguvu wasikiwe tu, sababu ndani yao kuna kitu kinataka kionekane, lakini kimeishafinyiliwa.
So they are fighting every so that they can be heard by some people. Because inside them there is something what to be shown. But
Sasa akiongea kitu, hata watu wote wanasema hii jambo sio nzuri, yeye atawaambia hapana, yangu ndio ilikuwa tu ya mzuri, mie yangu ndio ilipaswa tu kupita.
when he speaks something, even people, they say, no, this one is not true. But I know mine was very right. Mine was to be accepted by people.
Lakini watu wote wamesema hapana, mwenendo huu sio mzuri, hali hii sio nzuri.
But other people said, no, this one is not good. This habit is not good.
Yeye atasema mimi sitakubaliana na nyinyi, sababu yeye iko anapigana na hali aliyopoteza zamani, na inamfanya kuwe mtu wa kutaka kuongea yeye asikiwe.
But I will not accept. Because he's fighting the aspect he lose. And he make him, he want to speak.
Jambo la pili, hawa watu ni watu pia ambao wanataka wajionyeshe sana.
Second aspect, these people, they want to be shown.
Yeye anapovaa anataka kupitia kuvaa, labda ndio atapendewaka, labda ndio watu watamwambia na wewe unafaa, labda ndio watu watamwambia uko smart, sababu baba yake na mama yake hakuna siku wameshamuappreciate, hakuna siku wameshamutapa ya kwamba mtoto yangu nakuwa mtoto wa mzuri, ya kwamba mtoto yangu unafanyaka vitu vizuri, mtoto yangu nakuwaka na akili.
When he wears, he wants to, through his clothes, perhaps he will be loved by some people. Perhaps the people said, oh, did they tell him you are very smart? Because his mom and father, no day they appreciate him. No one day they give him, oh, my child, you are a very good child. Oh, my child, do something great. Oh, my child, you are very intelligent.
Yeye alikosa ile tangu misingi, akawa anatafuta sasa kwa nguvu, na katika kutafuta kwa nguvu inabidi labda avae vizuri sana, na kama mwingine anavaa anataka kumuona, je, huyu ndio atakubaliwa na wengine kuliko mimi?
Oh, he missed that one since he was looking down hard. And to look very hard, oh, perhaps he has to be smart. And if someone also, oh, he wants to see if he will be accepted by people than me.
Kumbe inabidi mimi nivae zaidi ya wengine kusudi mimi niweze kupata kibali, sababu ameshakosa ile kibali.
Oh, let me where I will die more than him, so that me, I can be accepted. Because he missed that one.
Bwana tuhurumie sana.
Oh, God bless us.
Jambo la kufuata, watu hao wanataka kujipamba sana.
Oh, the second one. Those people, they want to make them very beautiful.
Kujipamba sio vibaya, lakini kitu kilicho ndani yao ndio kinawafanya wajipambe, sababu wanapojiangalia kwa kioo wanajionaka ni wabaya.
Or to make someone beautiful is not bad. But what inside them, they make them very bad. When they see them through the mirror, oh, they see them very bad.
Wanapoangalia tumbo zao ni kitumbo cha mkubwa.
When they see their home, oh, big one.
Anapoangalia labda mwili wake vile ameumbika, anasema fizionomia yangu ni mubaya, mie niko mweusi na wengine ni weupe, mie niko na tumbo kubwa, wengine wana tumbo ya sente, mie niko mfupi na wengine ni warefu.
When they see his body, oh, my shape is not good. I'm black. The others, they are very white. I have a big they have a small. I'm short. Other tall.
Huyu mtu anajikataa na ndani yake anajiona yeye hafai.
Oh, he rejected himself. And inside him he said he's useless.
Basi atafanya aje kusudi apendeke tena?
How now can be done so that I can be loved?
Atafanya aje kusudi akubalike?
How can I do so that people can accept me?
Kwa hivyo akivaa vizuri watu watakuwa wanamwangalia.
So if he's smart, perhaps people will look after him.
Akikuwa mtu anajimakie sana, naye katikati ya watu ataonekana.
If he make him beautiful, inside people he will be seen.
Hawa watu wana shida sana, sababu ndani ya akili yao kila jambo wanalolifanya ni kutaka kuimprove, ni kutaka kufanya kitu ambacho kitaimpressione watu.
Those people have problem. Because inside their mind, every work they do, they want to improve. Oh, they want something that will impress people.
Huenda hata wanapotengeneza kiatu,
Perhaps when they make their shoe shine,
anataka ile kiatu yake ishine sana kusudi iweze kuattract macho ya watu, kusudi kila mtu amwangalie.
he wants his shoe to shine very hard so that it can attract people's eyes, so that everyone can see him.
Kama yeye anaimba na wengine.
If he sings with others,
Hawa watu hawawezi imba kwa sauti moja na wengine.
those people cannot sing on one level.
Wao wanafanyaka zaidi sauti yao Domine wengine kusudi yeye ndio aonekane kwa wengine.
Their voice has to dominate the others so that he can be seen by people.
Hawa watu akiwa hata anatembea na wengine, utakutana yeye namna wengine wanavyotembea sio vile yeye atatembea tu, sababu anataka ile aliyopoteza sasa watu waweze aweze sasa kuilipa kwa watu.
Even when he's walking with others, you see how his walk is not working at others. So you want what he lose, people can get them from
Bwana tusaidie sana. Kifungo cha kukataliwa ni kifungo ambacho kinaanzia tangu misingi, kinaanzia tangu utoto wa mtu na kinakuja kukamilika katika matunda na matendo yenye tunafanya.
the bondage of rejection. It's the bondage that starts since foundation, since childhood. And it comes from the fruit what we do.
Ndio sababu mama na baba unayekuwa hapa,
Let us with the father and mother who are here,
ukuwe tu unaambia mtoto wako I love you my son.
tell your children, I love you, my son.
Ukuwe tu unaambia musika yako mimi nakupendaka chéri wangu.
Tell my daughter, I love you, my daughter.
Ukuwe hata unaambia bwana yako ninakupendaka bwana yangu.
Tell your husband, I love you, my husband.
Hata bwana ukuwe unaambia bibi yako nakupendaka chéri wangu.
Even husband, tell your wife.
Sababu kuna watu kweli wamekosa hii na wanaitafuta sana kwa nguvu kiasi kwamba wameshakosa namna gani ya kuipata.
Because many people miss this. And they look after and they don't know how to get them.
Wanaanza kupitia haya matunda tunaongea hapa.
They want to go through these fruits.
Bwana tusaidie sana. Ni vizuri pia mtu anapofanya kitu mzuri, ule mtu pia akuwe appreciate.
It's good when someone good, let him be appreciated.
Mtu akifanya vizuri vizuri aambiwe umefanya vizuri.
When you do something good, let him be done.
Lakini kuna watu kwa maisha yao wao hawakuambiwaka vile, na wao hawawezi kuambia wengine vile.
But there is people in their life, they never been told that. And they cannot do it.
Unajua upendo iko kwa njia mbili.
Love is through two kinds.
Kuna watu wanajua kupokea upendo, lakini hawajui kupana upendo.
Many people have to receive love, but they cannot do it, give it.
Upendo ni lazima tujue kuupokea na pia tujue namna ya kuutoa kwa wengine.
Love has to be received and has to be given too.
Nitaleta mfano.
I will give an example.
Kuna watu ambao unapokutana na yeye, umefungua tayari moyo, unakuja unakimbia, oh frere, Bwana sifiwe sana.
There is people when you meet them, you open your hearts. You want to hug him.
Kuna mtu anakuja, iti kwake yangu ya vile.
I don't like this.
Ndio ajue tu ase unanipendaka.
How they want to be there, they love me.
Ama labda kama ni mama, bwana anakuja anataka kumkiss.
Even like his mother. Your mother will want to kiss.
Oh chéri, how are you?
Oh, Sherry, how are you?
Nitokelee mie. Nyinyi ndio mnaanza kufuata vya wazungu.
You want to imitate people.
Ndio watajua kama tu unanipendaka.
So they know that you love me.
Huyu hajui kupokea upendo.
This one doesn't know how to receive love.
Labda yeye anatakaka afanyie mwingine vile, lakini yeye kwake ni vigumu.
But he wants to be done this done. But for him it's very hard.
Shida sio yeye, mahali ambapo alitokea, familia ambayo amekomanda, alifundishwa tangu utoto wake ya kwamba kukumbatia mtu ni vibaya, na ile imeshakuwa ngome ndani yake.
The problem is not him. Where he came from, the family he grew up in, has been taught in childhood. He knew that to hug someone is very bad. And that one is a stronghold.
Kwenda kuitoa haiko maneno ya kinywa tu, inabidi nguvu za Mungu kuweza kutoa ile ngome ndani ya ule mtu.
Even to remove it, it's not the word from your mouth. It's not the power of God to remove this stronghold.
Upendo ni lazima uonekane kwa matendo.
The love has to be